Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu kwa kila jambo. Ni kuweka imani yetu tu kwake Mwenyezi Mungu. Pia tuendelee kuombea ulimwengu amani, watu waendelee kumjua Mungu, watu waendelee kufanya kazi ya Mungu vizuri bila shida yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia Mungu aendelee kutupa mvua mzuri ambayo haina madhara, isiyoleta maafa kwenye taifa lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Waamuzi, ni sura ya 6, tutasoma mstari wa 25 hadi 30. Usiku huo Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni, chukua fahali mmoja wa baba yako, fahali yule wa pili wa umri wa miaka 7, bomoa madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako na kuivunja sanamu ya Ashera iliyo karibu nayo. Halafu unijengee mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, madhabahu nzuri juu ya mwinuko huu. Kisha unitolee sadaka ya kuteketezwa ya yule fahali wa pili, ukitumia kuni za ile sanamu ya Ashera uliyoivunja. Basi Gideoni akachukua watumishi wake 10, akafanya kama alivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa aliogopa jamaa yake na watu wa mjini, badala ya kufanya hayo mchana, alifanya wakati wa usiku. Wakazi wa mji walipoamka asubuhi na mapema, waliona madhabahu ya Baali na sanamu ya Ashera iliyokuwa karibu nayo vimeharibiwa. Yule fahali wa pili alikuwa ameteketezwa juu ya madhabahu iliyokuwa imejengwa mahali hapo. Wakaulizana, nani amefanya jambo hili? Walipofanya uchunguzi, wakagundua kwamba Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyekuwa amefanya hayo. Wakazi wa mji wakamjia Yoashi wakamwambia, mtoe mwanao tumuue, maana ameharibu madhabahu ya Baali na kuivunja sanamu ya Ashera iliyokuwa karibu nayo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Bomoa madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Bomoa madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Madhabahu ni mahali pa kutolea sadaka, ni mahali pa muunganiko, mahali hata pa kutambikia. Madhabahu hunena, huzungumza. Kwa hivyo chochote ambacho kinafanyika hapa ulimwenguni kina madhabahu yake, au kinapata command kutoka kwa madhabahu fulani. Kama ni mambo mazuri, yanatoka kwa madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Yanatoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu kama ni mambo mazuri. Madhabahu mabaya, madhabahu ya kishetani, kazi yake ni ile ambayo iko kwa Yohana 10:10, kudanganya, kuharibu na kuua. Haileti chochote kizuri. Kudanganya, kuharibu na kuua. Nimesema kwamba chochote ambacho kinafanyika ulimwenguni kina madhabahu fulani ambayo ina command hiyo kitu ifanyike. Na nilisema ni mahali pa muunganiko. Napata kila mmoja wetu umeunganishwa kwenye madhabahu fulani, na ndio inaongoza au inafuatilia maisha yako. Kwa hivyo kuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya kishetani. Madhabahu tunajipata kwa madhabahu fulani kwa sababu ya kuzaliwa katika hiyo familia, yaani kutokana na wazazi wako. Kama walikuwa wanamcha Mungu, wanakuunganisha kwa madhabahu ya kimungu. Lakini kama walikuwa hawamchi Mungu, wanakuunganisha kwa madhabahu ya kishetani. Ndio unapata mambo yako imefungana tu na ujui kwa nini. Kumbe walikuunganisha kwa madhabahu ya kishetani. Na usipojitenganisha na haya madhabahu, utapata maisha yako haisongi. Usipojitenganisha na haya madhabahu, utapata maisha yako haisongi mbele. Uko tu mahali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Utapata uko tu mahali pamoja, hausongi mbele, kwa sababu umeunganishwa na haya madhabahu ambayo inakuvuta na haitamuki baraka katika maisha yako. Inatamka maangamizi, inafanya mambo yako yakwame, inatamka magonjwa, inatamka ufukara, inatamka stagnation, inatamka ujinga kwa watoto wako. Hata wakiwa shuleni, walimu wakiwafundisha hawashiki mambo. Kwa hivyo unapata mambo kama hayo inakufuatilia kwa sababu umeunganishwa kwenye haya madhabahu mabaya, madhabahu ya kishetani kupitia njia ya wazazi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, yalifanyika hivyo kwa Gideoni, kwa sababu baba yake alikuwa na madhabahu ya Baali. Namaanisha asipofanya jambo ya kukataa na kuharibu haya madhabahu, itaanza kumsumbua, itaanza kumtesa, itaanza kumnyanyasa. Unaposikia madhabahu ya baba yako, inamaanisha kuna ukaribu mkubwa sana kati yako wewe na hizo madhabahu. Huwezi jua ukiwa mtoto mdogo babako alikufanya aje kwenye hiyo madhabahu. Alipeleka jina lako, alikutaja hapo, alikukabidhi kwenye hizo miungu, kwenye hizo madhabahu. Hasa huwezi jua walikufanya nini. Lakini madhabahu uko nayo kwenyu kama Gideoni. Kwa hiyo kuna hatua ambayo inataka ichukuliwe kabla mambo hayajaharibika. Ni lazima hatua ichukuliwe kabla mambo haijafanya nini? Haijaharibika.
Ndio Gideoni asonge mbele, ni lazima akaharibu haya madhabahu. Ndio Gideoni asonge mbele, hatafanya huduma, ajijenge, ajiendeleze, lazima aharibu ya madhabahu, kwa sababu ya madhabahu ya Baali ya baba yake haineni baraka juu ya maisha yake. Wana Padre Pio, kuna madhabahu katika familia zetu wazazi wetu walileta, wako nazo, hazitamuki baraka juu yetu. Hazitamuki baraka juu yetu. Hazitamuki baraka juu yetu. Sasa tuangalie katika familia zetu, tuangalie kule ambako tunatoka. Je, kuna madhabahu fulani? Jua tu haya madhabahu haitamuki baraka juu ya maisha yako. Haitamuki baraka juu ya maisha yako. Sasa ndio tusonge mbele, ni kubomoa madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, sio baba ya mtu mwingine. Kumbuka baba yako mmeunganika na damu. Atakachokisema au kukifanya kitakuja kwako direct. Haitakuwa ngumu kuwa connected nayo kwa sababu ni baba yako. Kwa sababu ni baba yako, kuna serious connection. Haitasumbua kukuingia, itakuingia haraka. Umeunganika naye. Sasa lazima tufanye nini? Tuibomoe. Na ukishabomoa, unajenga madhabahu ya kimungu ya Mungu. Unajenga madhabahu ya Mungu ili kutoka kwa madhabahu ya Mungu baraka zikuje katika maisha yako. Na iko kilia sana kwamba baba yako, baba ya Gideoni Alijenga madhabahu ya Baali. Ni kuomba tu baraka za Mungu. Mungu atupe neema ya kutosha ili tubomoe madhabahu ya Baali na tujenge madhabahu ya Mungu na tuweze kumtolea hapo na sadaka. Ujue ilifaa Gideoni abomoe madhabahu ya Baali, ajenge madhabahu ya Mungu ndio amtolee hapo sadaka. Sio ati atoe sadaka juu ya madhabahu ya Baali. Ukitoa sadaka juu ya madhabahu ya Baali ni kwamba unajiunganisha na hayo madhabahu. Utakuwa unajiunganisha na hayo madhabahu. Kwa hivyo ni lazima tubomoe. Pengine tumekuwa tukitoa sadaka, lakini tunatoa na inaenda kwenye haya madhabahu ya Baali. Kwa hivyo lazima madhabahu ya Baali tuyaharibu. Tuyaharibu na tuyaharibu kabisa, ndo tuweze kujenga madhabahu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka haya madhabahu ni ya baba yako, ni ya baba ya Gideoni. Na sio rahisi kuanza kubomoanisha tu vitu kwenyu, vitu ambazo wazazi wako wamekuwa wakiziamini hii miaka yote. Tunahitaji hekima. Tunahitaji nini? Hekima. Tunahitaji hekima. Tunaomba hekima. Gideoni aliona nitafanya, lakini nikifanya mchana, hey, kutakuwa kubaya. Tabomoa usiku. Aliona atabomoa lini? Usiku. Na akapata timu vijana wake wa kumsaidia kubomoa. Wakati mwingine tunapobomoa vitu kama hizi nyumbani kwetu, tunahitaji intercessors, wana maombezi. Shirikisha watu ambao watakusaidia kwenye kubomoa.
Shirikisha watu ambao watakusaidia kufanya nini? Kubomoa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunapoangalia maisha yetu, tumejipata kwenye hali hii kwamba wazazi wetu walikuwa na madhabahu. Tufanye nini? Ni lazima tuyabomoe ndio tusonge mbele, kwa sababu ya madhabahu yanatuvuta, yanaturudisha nyuma. Lazima tuyabomoe ndio tuweze kusonga mbele. Tutayabomoa na maana gani? Njia ya sala. Tusali na tushirikishe watu wengine watusaidie kwenye maombi. Maombi ya fire kabisa, na kujitenganisha na haya madhabahu. Tunaiharibu na kujitenganisha nayo. Kuomba misa takatifu. Tunapoomba misa takatifu, tunapokuwa na misa takatifu, inatusaidia katika kuharibu na kuvunja hizi vitu. Kutoa sadaka. Toa sadaka mzuri ya kukusaidia kujitenganisha na hizi madhabahu. Anza kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu, maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Soma neno la Mwenyezi Mungu. Washirikishe mapadri kuhusu your background. Tuambie ukweli kwamba Father, nyumbani kwetu niliona hivi, kuko hivi na hivi, utanisaidiaje? Padri atakusaidia. Kwa hivyo tunaomba Mungu aweze kututenganisha na aina yote ya madhabahu ya baba zetu. Na hii huduma sio rahisi. Hii huduma sio rahisi. Na pia watu hawatafurahia. Sema nani ameharibu madhabahu yetu? Sasa uwe tayari kupigwa vita unapofanya maombi kama haya. Kuna watu wamezoea madhabahu zao, Wamezoea miungu zao za Baali, za madhabahu ya kishetani. Sasa wanaposikia unaharibu, hawatakupenda, hawatafurahia ukae na wao, wanaweza hata kukudhuru. Kwa hivyo kuwa makini na kuwa makini sana, na kuwe tayari, watakutafuta, lakini Mungu atakulinda. Mungu atakulinda. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, wana Padre Pio, aina yote ya madhabahu ambayo ilikuwa inatushikilia kupitia kwa wazazi wetu, tukawekwa kwenye madhabahu ambayo inatushikilia. Mungu atuweke huru, tuwe vizuri, na tuweze kusonga mbele vizuri na maisha bila shida yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na kwa huduma ambayo tunaenda kufanya ya kubomoa na kuharibu madhabahu ya Baali kwenye familia zetu. Mungu, naomba pia ukaachilia moto, ukaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio na yeyote ambaye anasikiliza hili somo, ili tunapoingia kwenye maombi waweze kuwa na nguvu ya kuharibu, nguvu ya kuvishinda, nguvu ya kung'oa na kubomoa. Nguvu za Roho Mtakatifu za kusaidia kubomoa kabisa. Katika jina takatifu la Kristo tunabomoa na kuharibu aina yote ya madhabahu ya Baali, madhabahu ambayo haimtukuzi Mungu, ambayo wazazi wetu walileta, walitoa majina zetu hapo, wametuunganisha nayo, tunaibomoa katika jina takatifu la Kristo. Naachilia fire, naachilia moto wake Mwenyezi Mungu ambao unaiharibu kila kitu. Tunaiharibu haya madhabahu yote katika jina takatifu la Kristo. Haina mamlaka kwa sisi taifa lake Mwenyezi Mungu. Na tunajenga madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Kristo, ya damu takatifu Yesu Kristo. Na kumtolea hapo Mungu sadaka, sadaka safi ikitolewa kwenye altari safi, altari yake Mwenyezi Mungu. Na chochote ambacho kilikuwa kimetushikilia maisha yetu kutokana na hizi madhabahu za Baali ambazo wazazi wetu walikuwa nazo, tunazicancel katika jina takatifu la Kristo. Tunaziharibu katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka kwetu, hazina mamlaka kwa mtu yeyote. Madhabahu ya Baali imetuletea magonjwa, imetuletea ufukara, kukosana, kukataliwa, imetuletea delay. Tunakata na saizi tumeitishia baraka Kutoka kwa Mungu, baraka za kazi, ndoa, watoto, maendeleo, uponyaji, miujiza, mambo makubwa ya Mungu ikuje katika mikononi mwetu kutoka kwenye altari, madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Endelea kutuombea ili madhabahu ya Baali katika familia zetu yabomolewe yote na tuweze kujenga madhabahu ya Mungu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki na tuwe salama. Ni Father Aga.